Yes, ebana, mara baada ya vuguvugu la muda mrefu sana la ujio wa kocha mpya wa Simba na zimekuwepo zikimwagwa CV na sifa nyingi kutoka kwa makocha tofauti tofauti ndani na nje ya Tanzania, Afrika yote na duniani. Na mwisho wa siku bwana, kocha Pablo kutoka Spain kule ameweza kupata nafasi ya kukinoa kikosi cha Simba na tayari ameshatua katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kukinoa kikosi cha Simba Sports Club pale Dar es Salaam mitaa ya Msimbazi. Kwa hiyo wapo watu wengi ambao wamezungumza kutokana na wao ambavyo maono yao kutokana na kikosi cha Simba na mwenendo wa kikosi cha Simba mara baada ya mechi kadhaa za ligi na michuano ya kimataifa, pia mara baada ya kuondolewa katika CAF Champions pale na kule kusuasua katika ligi, ushindi wa goli moja sare, goli moja sare, na kuonekana wakichelewa sana kupata ushindi. Lakini haya yote tutaweza kuyadadavua, lakini pia inasemekana kuna panga litaweza kupita kwa baadhi ya wachezaji pale Simba, lakini yote haya yataweza kuchambuliwa hapa ndani ya Swahili Online, na niko na wachambuzi wangu hapa ambao wataleta facts zao kutokana na uzoefu wao na jinsi ambavyo wanaweza kulichambua soka la Tanzania, lakini pia hata duniani pia. Kwa hiyo kuelekea ujio huu wa kocha huyu Pablo ambaye amemwagiwa sifa nyingi, anaonekana ni kocha mkubwa na kocha mzuri ambaye aliwahi kuwa kocha msaidizi wa klabu ya Real Madrid, si ndivyo?
Ndio.
Yeah, aliwahi kuwa kocha msaidizi wa klabu ya Real Madrid pale Hispania na amekuwa na mafanikio mazuri.
Getafe akawa kocha mkuu wa Getafe.
Amekuwa kocha mkuu pia. Sawa sawa. Getafe.
Yeah.
Okay, sawa. Sasa bwana kocha tayari ameshafika. Kocha amefika na amepokelewa pale Julius Nyerere.
Ndio.
Shamra shamra zimekuwa nyingi.
Ndio.
Sogea karibu kwenye mic, sogea karibu kwenye mic. Shamra shamra zimekuwa nyingi, wana Msimbazi sasa roho zinaenda kuwa kwatu sasa, kama walikuwa na pressure kwa muda mrefu pale. Lakini kabla ya hapo ni kwamba Simba haina wachezaji ambao walikuwa wanaitosheleza Simba mpaka wapate kocha ama kocha ndiye alikuwa akihitajika, wachezaji wapo.
Kwanza nianze kabisa kusema Simba amepata kocha sahihi. Kocha sahihi kwa namna ipi? Huyu kocha CV zake kwanza anapenda soka la kuvutia, soka la pasi, kupossess mpira. Na zaidi soka la kushambulia zaidi. Yani sio mpira wake wa kuzuia, zuii. Sasa kama kocha labda Mourinho au nani, huyu soka lake sana sana ni kushambulia, kupossess mpira na kadhalika. Na hiyo ndo tamaduni ya Simba. Ndo waga ni hivyo.
Kucheza samba zile, biriani lile sasa.
Yeah, biriani.
Kwa hiyo tutarajia kuliona biriani kwa Mkapa.
Tutarajie kabisa kwa sababu huyu kocha na imani anakuja pale Msimbazi. Kwanza umesema kuna panga litapita. Panga litapita, lakini ni mchezaji wewe mwenyewe kuto kuonesha uwezo wako mbele ya mwalimu. Panga lazima likupitie. Kwa hiyo kocha sio kwamba katua leo atasema kesho njoni mazoezini bwana panga panga tia hamna. Atakuja ataangalia kikosi kipoje, atapanga kila mchezaji na imani atampa nafasi yake. Akishampa nafasi, wewe mchezaji mwenyewe ndio utaangalia uamuzi wako sasa. Panga likupitie ama isikupitie. Umeona? Wachezaji pia wa Simba wapo ambao hata mashabiki wanasema fulani panga limpitie, lakini kocha mwenyewe ndio anaweza kuchukua maamuzi.
Sasa
Kakuweka uwanjani pale, anakuangalia upoje, performance yako ipoje. Wanasema kwamba Morrison kwamba panga zikampitia, lakini Morrison ni mchezaji ambaye sasa hivi Simba ana mbinu mbadala. Morrison anaingia dakika ya ngapi? Dakika bila kwa sababu hapa shughuli ishaisha mzee. Kimeumana. Lakini Morrison anaingia anajaribu kumshawishi refari kwa vyovyote vile, aidha kadi nyekundu ama tuta. Na ndio maana sasa hivi 100% wa mabeki ambao wapo katika ligi kuu yetu.
Sawa sawa, naona una la kuzungumza hapo, lakini kabla hatujafika kwenye mapanga na kuwachambua hao ambao watapigwa mapanga, tuzungumzie swala la Simba kuchelewa kupata goli tofauti na misimu iliyopita, msimu uliopita na misimu mingine miwili mitatu nyuma, Simba ilikuwa ikishinda, inawahi kushinda na inashinda kwa kishindo, goli 2, 3, 4, lakini sasa hivi kumekuwepo na huo kudelay kwa kupata magoli, unapata magoli dakika za mwisho ama wasipate kabisa. Hii inachagizwa na nini?
Sana sana ni Mimi ninavyoona ni mfumo kidogo
Badilika.
umebadilika kutokana na wachezaji ambao mfumo kidogo walikuwa na wanaujua vizuri na wanaotendea vizuri, na wachezaji wawili ambao sasa hivi hawapo pale Msimbazi. Nilikuwa nazungumzia Clatous Chota Chama na Jose Luis Miquissone, hao wanamuita wenyewe Konde Boy.
Mwamba. Ndio.
Au kidogo walikuwa na, yani hao walikuwa, yani hao ndio wanachochea ushindi wa Simba. Lakini walivyoondoka na Simba sasa ikasema sasa tunaleta wachezaji ambao wanaziba yale mapengo, ambao mimi kwa upande wangu naona kabisa bado hawajafikia kiwango cha wale wachezaji ambao wanaweza kaziba mapengo. Kwa maana ya huyu mtoto huyu kutoka huku Malawi wanamuita Banda ya, na labda tuweke sasa namba 6 au namba 10 ambao muda mwingine anacheza Kanute, huwaga muda mwingine na inasumbua sana, kwa sababu ukija kuiangalia Simba vile vile huyu kocha mimi ninavyomuona ana, yani kwa kumfuatilia wasifu wake zile jinsi katika ufundishaji wake, kwanza kabisa ni mtu ambaye hapendi wachezaji wenye ambao wana nidhamu.
Banda.
Ukija kuangalia mchezaji ambao ana nidhamu pale Simba ni wengi sana, lakini kwa kudadavua ni Morrison kwanza, nidhamu yake ni mbovu. Kwa hiyo huyu naye tumwangalie muda wote, panga linaweza likampitia, kwa sababu Morrison ukitaka kuangalia kama mechi ya klabu bingwa ile iliyotolewa Simba, Morrison alikuwa yani muda wa kutafuta matokeo sasa ashaanza kupanda mipira. Yani matokeo bado hajapata, ashafanyaje? Ameshapanda mipira. Sasa unaona kabisa yani sana sana waga anacheza kwa mashabiki, bado afanye kitu uwanjani alichofuatwa alete, alichofuata cha kufanya uwanjani. Sasa ndio.
Kazi iliyomleta.
Sasa mwisho wa siku unaona kabisa Morrison sasa hivi, yani jinsi anavyo kila siku nazidi kusogea Morrison, mimi naona kiwango kinapungua kutoka na cha kwanza kabisa. Mimi naona ninavyomuangalia mimi nidhamu hana, afu na kiwango kinazidi kupungua. Kwa hiyo mimi naona Morrison moja kwa moja panga linampitia. Kwa kingine na ufu mafubeki hawa wawa simuoni kabisa kama wawa kuna atatoboa.
Kuna maisha kwa hawa Msimbazi.
Wawa atoboi kwa sababu
Ndio, lakini kukatisha kitu kimoja hapo, swali moja kwa Morrison.
ndio.
Morrison unasema panga linampitia Morrison, lakini pia kumbuka ana vimbwembwe mingi sana pia kucheza na mashabiki, lakini mpaka sasa hivi Morrison bado kuwa na Simba wenyewe bado wanampenda na wanamkubali. Kwa hiyo Morrison kocha akija pale, bwana kocha anasema mimi sitaki mashamshala kama bwana umepanda mpira umeruka hivi, ukiingia uwanjani kazi kazi. Sasa endapo Morrison atabadilika na kuwa serious na kucheza hapa anacheza mpira kweli, kwa sababu klabu nipiganie pate ushindi twende mbele, basi mimi na imani Morrison atakabaki, kwa sababu pia sio kwamba ni mbaya zaidi, hapana.
Ukija kuangalia kwa upande wa Morrison hata kama sasa hivi tu ndo anapata nafasi sana sana, lakini kipindi cha kocha huyu
Gomez.
Ndiye
Gomez sana sana alikuwa anamwanzisha sana sana Dilunga, waga ndo sana sana anaanza kama winga, au kipindi kile cha Miquissone sasa sana anamwambia acheze labda winga kulia ya kuingia nayo, lakini kwa Morrison mimi ninavyoona moja kwa moja Morrison sioni nafasi yake. Na upande mwingine mimi si kwamba nampinga ndugu yangu, simpingi, hapana. Simpingi kutokana na yeye ni mawazo yangu, mawazo yake na mimi mawazo yangu. Lakini tukienda kwa upande wa fullback namuona wao eji imesogea, eji imesogea kabisa wao yule. Eji imesogea. Kuna ukija kuangalia kuna mpira kama kidogo ulifuatilia katika hii mechi ya klabu bingwa, kuna mchezaji mmoja alimwambia tutangulie mbele, alimpigia mpira mbele akamwambia tutangulie.
yeah.
Wao kabisa unamuona anacheza na mwili wake, afuati ule mpira. Yaani kwamba naashiria kwamba eji imesogea, yani hana mwendo, speed imekuwa imepungua.
Speed.
Na kuja kuangalia zaidi Kisinda alivyomkimbiza, yani kifupi beki wao mimi simuoni nafasi yake wao. Lakini Duncan Nyoni yupo vizuri. Ukija kuangalia yule fullback mwingine nani, Duncan Nyoni kwa kiungo, lakini yule fullback mwingine yule Mvalani yule anamuita nani Mvalani huyu, huyu Mkongo huyu.
Anaitwa nani yule mwenye nani yule?
Ya yule nafasi anayo, ila ndo ya sema yule nizamu tu ndogo ndogo, yani yapo katika mpira hayo, yapo katika mpira.
Rasa yule. Amekula red card yule.
Kwa hiyo yule ni yule kabisa anaweza kaanza. Na
Upande wa fullback ya kushoto Shabalala na
Mi pia naona upande huo
mbadala wake.
sijaona mbadala wa Shabalala, yani Shabalala na fullback wa kulia na Kapombe sijaona. Yani hiyo Hakuna anaweza kufanya mbadala mwingine tofauti na mimi naona kwanza Kapombe na Shabalala.
Gadiel vipi pale Simba?
Kapombe na Shabalala sana sana hakuna kumpinga kwa sababu wale wachezaji ambao wanao uiana namba wajitume, waoneshi mazoezini, waoneshi, afu kuja kuangalia tofauti na kujituma tu, wanapewa siku nyingine nafasi, unaona kabisa hali inakuwa tete, yani bora wachezaji hao hao.
Sio kwamba benchi ndo linaharibu sana benchi ndugu yangu, kwa sababu maana mchezaji
Gadiel Michael alikuwa moto.
Kipindi natoka Yanga kweli alikuwa moto, lakini sana sana mimi ninavyoona si niseme kujituma kwa wachezaji, afu kugombania namba sio mchezo kiongozi. Kugombania namba yani inatakiwa upambane, afu mtu kama Shabalala ule unavyomuona yule, yani mpaka uje kumtoa katika nafasi yake, yani kweli ufanye kazi, kwa sababu unaona assist anaweka kama goli la juzi hapa alioshinda bwana Kagere, kaeka assist nzuri kabisa. Sasa Gadiel Michael mambo yao waga sana sana, Gadiel Michael ukija kuangalia kwenye kuzuia ndio ipo vizuri, lakini kushambulia bado.
Onyango Ochieng
Onyango Ochieng nafasi ipo, nafasi ipo Onyango Ochieng nafasi ipo fubeki, na labda tu sijajua mchezaji bora beki bora alitoka Onyango, beki bora au katika zile tunzo au alikuwa nani Shabalala beki bora.
katika zile tuzo. Shabalala alichukua.
beki bora alikuwa Shabalala.
Basi unaona walimkosea tu heshima, lakini Onyango anastahili. Onyango yeye ndo alikuwa ni chachu ya ushindi, chachu ya kuzuia au kutoruhusu.
Tukirudi katika safu ya viungo pale, kuanzia kwa kina Nyoni, kwa kina Ajibu, kwa kina Mkude, kwa kina Bwalya na wengine wengine pale katika nafasi ya viungo wakabaji na washambuliaji. Nani ni nani ambaye ana nafasi ya kubaki na nani ambaye unahisi safari yake imeisha Simba?
Naanza kabisa Mzamiru sioni nafasi. Yaani kiungo punda kwa kweli, nisamee tu, mimi sioni ana nafasi yake pale. Kwa sababu wana mpira fulani hivi wa ye timu ikiwa inashambulia yeye ndo unamuona. Yaani timu ikiwa inashambuliwa yeye ndo unamuona. Timu ikiwa inashambulia yeye umuone kwa sababu hajui kuprocess mipira inayoenda mbele, kuanzisha labda mashambulizi na kadhalika. Lakini timu yani sasa kama nilivyokuambia huyu kocha aliyokuja ana mfumo wake ni kushambulia. Mfumo wake ni kushambulia sana sana. Sasa Mzamiru mfumo wake anazuia. Sasa ni ngumu sana kuona bwana Mzamiru anapata nafasi. Labda sijajua upande wako kiongozi hapo.
Mzamiru nafasi kwake ni ngumu sana kwa sababu Mzamiru mara nyingi sana huwa anaanzia benchi. Sasa na ndio hivyo kuingiza benchi kwamba ndio hivyo vitu anavyofanya ndio kama hivyo. Yeye akipata mpira mara nyingi sana pasi zake za nyuma, kwenda kushambulia kwamba tupeleke timu mbele, anakuwa kidogo anakuwa hana kitu.
Na hata origin ya kocha ametokea katika soka la Hispania. Tumezoea soka la Hispania huwa lina kugusa
Kugusa.
Process.
pasi, kufungua, kuachia nafasi, vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Ukimwangalia mtu kama Mzamiru pale, ukimwangalia mtu kama Nyoni, umri ama bado ana nafasi ya kuendelea pale.
Nyoni ni kiraka, Nyoni kiraka, Nyoni simtegemee kwa nafasi moja kiongozi. Yaani Nyoni anaweza, yani Messi na ambao yani toka nimshuhudie Nyoni, nafasi ambayo sijamuona kucheza ni goalkeeper na kama sikosei na mshambuliaji. Lakini kuhusu beki wa kuzuia, beki namba 10 kacheza. Yaani full beki namba 10 kacheza, nani mshambuliaji namba 10 kacheza kama kiungo, na kiungo mkabaji tena kacheza, nishe kumshuhudia, na beki namba 4 namba 5 kacheza.
Anacheza.
Na beki namba 2 pia nishe kumshuhudia anacheza Nyoni. Kwa hiyo
Yaani namba 2, namba 4, namba 5, namba 6, namba 8, 10.
na mwisho namba 10, lakini namba 9 sije kuona anacheza. Kwa hiyo mimi Nyoni si eji tu ndo labda naweza akamtupa mkono.
Ana miaka 11 kwenye soka.
Ndio na kumkadiria ule 30 na akavuka 30 na. Kwa hiyo katika soka ukishafika age ya miaka 30 kidogo soka umezeeka kwenye soka, nguvu inapungua.
Nguvu inapungua.
Kwa hiyo
Lakini kwenye soka miaka 30 Cristiano Ronaldo miaka 35 sasa hivi, lakini bado
sasa hapo inategemea na mchezaji kujituma. Yaani age inasogea, mazoezi inakuwa binafsi. Sasa kama unategemea mazoezi ya mwalimu na age yako inasogea, hapo umri utakutupa tu mkono. Lakini Cristiano Ronaldo unamuona unavyomuona yule ana mazoezi binafsi, ana kipaji kizuri, unamuonaje Cristiano Ronaldo?
Ibra Kadabla ajibu pale, vipi nafasi yake?
Yule Ibrahim bwana, mimi ninavyomuona hii mechi ya juzi amenifurahisha sana. Kama kweli akionyesha mazoezini anaonyesha vizuri, kocha anaweza akampanga. Lakini ajibu kwa kweli ni kiungo fulani. Kwanza yule ni talent, yani ni talent Talent kwa maana ipi? Talent ya yule hata asipofanya mazoezi unaona kabisa soka lake ni talent. Anaweza kuchukua wachezaji kama beki kama watatu akukusanya. Kifupi yule talent yake ipo kama Chama, lakini yule niseme Waswahili watoto wa mjini wanasema yule ni Chama aliye kidogo Amepooza, Chama aliyopooza, lakini Ajibu mimi ninavyoona talent, lakini ndio hivyo tu.
Amepooza. Nafasi yake.
Nafasi yake kwa kweli sioni na Simbazi, sioni kabisa.
Panga linapita.
Yani sijui kama labda akijituma vizuri mazoezini, lakini nafasi yake sioni. Lakini ukikuangalia first 11 ya Simba Ajibu huwezi kumweka kwa kikosi cha Simba Kilichokuwepo sasa sioni nafasi kwa sababu kuna wachezaji kibao ambao wamepata majeruhi hapa katikati.
kilichokuwepo sasa.
Kuna huyu Mganda huyu Tadeo Lwanga, huyo unamuona kabisa na Mkude, unaona kabisa Mkude yaani akifama sana ataenda kushika namba kama kawaida ya Tadeo Lwanga. Sababu Mkude ndio anachukua mipira Amerudi, lakini nisimvunjie tu heshima kwa sababu Mkude nisimvunjie heshima, lakini Mkude na Tadeo Lwanga mimi naona Tadeo Lwanga yupo vizuri sana.
Amerudi Mkude.
Labda upande wangu mimi sijajua.
Kwa maana Mkude panga linamuhusu.
Tadeo Lwanga yuko vizuri sana mzee, kwa sababu Mkude labda tuseme bench. Lakini ukichukua nafasi ya Tadeo Lwanga ni kubwa sana. Tadeo Lwanga mtu ambaye anajituma, anajua kuforce, anajua timu inazidiwa inashambuliwa. Ni mtu ambaye anahisi na kurudi nyuma. Tadeo Lwanga. Sasa Mkude sijajua sasa kwa sababu pale kuna ni watatu. Tadeo Lwanga, Mkude, kuna nani huyu anamuita Kanuti.
Kanuti.
Kifupi mimi naona kwa Mkude apate match fitness yani za kutosha, lakini la sivyo bado Mkude kupata Tadeo Lwanga bado.
Kanuti bila shaka nafasi bado anayo. Bwalya.
Kuhusu Bwalya bwana, hiyo yani kwa Simba sijamuona ni nani anachukua nafasi yake. Yani ngumu sana ni kumuona Bwalya anakosa nafasi Simba. Na endapo mimi naona chachu ya ushindi ya Simba kwa sasa hivi, mimi naona ipo imebebwa mikononi mwa Bwalya. Sababu Bwalya asilimia kubwa mechi kama 5 zilizopita zile unaona Bwalya yeye ipo mgongoni. Yani Bwalya yani yeye ndo Ndio.
ameibeba Simba.
Kwa hiyo Bwalya mimi sioni kabisa eti pale Msimbazi eti akose nafasi. Lakini wapo wachezaji ambao wanajituma, naweza naye akapewa mechi, lakini mimi sioni Bwalya kwa sababu Bwalya ukija kumwangalia Bwalya kwanza hata mpira wake unaona mpira wa akili. Yaani mpira wa akili, mpira kwa sababu kuna mechi kibao nimemshuhudia Bwalya ana hivyo tu kwa sababu imetokea bahati mbaya, lakini ukija kuiangalia ile mechi ya Simba na Yanga alivyoingia Bwalya kabisa uliona process ya mpira imepo, yani akawa ndo anatawala, yani yeye ndo kiungo ambaye alitawala mipira kuchukua na kuomba na kuchukua tena na kupiga pasi za mwisho, muda mwingine anajaribu. Kwa hiyo Bwalya basi tu kwa sababu Simba haikupata matokeo, lakini Bwalya alistahili hata sana pongezi, japokuwa hata kama Simba hakupata matokeo.
Na ili igizo jipya la Banda inaonekana bado hajafanya kile ambacho wanasimba walikuwa wakikisubiria na wakikitarajia sana kwa Banda. Inawezekana Banda asiwe na maisha marefu Simba.
Banda kwanza apunguze utoto. Banda apunguze utoto, Banda na utoto mwingi. Utoto kwa maana ipi? Sio kwamba yeye ni mtoto, utoto kwa maana ipi? Kuna vitu anataka vifanye, azilishie mashabiki kwamba yeye ni tofauti labda
Wanapofikiria
na Miquissone au na nani, yani mawinga ambao machachari. Sasa hiyo kuaminisha mashabiki kwamba wewe ni tofauti, hiyo mwisho siku inamtia pressure. Inamtia pressure mchezaji, mwisho siku jambo ambalo anataka alifanye basi inakuwa linakosa. Kwa hiyo cha kwanza kujiamini, kwa sababu nafasi bado anayo, mkataba bado mrefu pale Simba, kwa sababu na Simba mimi sishangae kuweka benchi kama ufanye vizuri, kitu cha unapokata mkataba wako unaisha. Sishangae Simba, wapo wachezaji kibao, naenda kutolea mfano. Wachezaji kibao tu ambao walipita pale Simba wakafanya vibaya na mwisho siku wakavunjiwa mkataba wao.
Simba ni kubwa kuliko mtu yoyote.
Ya, Simba ni kubwa na hayo maneno waga sana anasema Mo, Simba ni kubwa, Simba ni kubwa.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa upande wa Hassan Dilunga pale naye vipi?
Dilunga kwanza ataanza, lakini Dilunga naye yani ukitaja first 11 ya Simba, Dilunga naye sasa hivi naye kwa sababu hakuna mwokozi, Dilunga naye anahusika. Dilunga first 11, Dilunga naye kwa sababu
Bado maisha na amechukua mchezaji bora wa mwezi uliopita.
Ina maana
Dilunga kwanza akisema akifanya jambo lake kweli ipo siasa jambo lake, wewe kweli unamuona Dilunga anaonekana Dilunga. Lakini Dilunga upepo unakata sana. Yani upepo unamkata sana kutokana na ndio.
Dilunga mimi ni mtu mzuri ambaye Akiingia akifanywa hesabu kipindi cha pili, yani ingia kipindi cha pili. Dilunga kwa Dilunga ni mchezaji mzuri. Dilunga tuseme kwamba kama punzi inakuwa kucheza kuhimili dakika zote inakuwa kidogo na mwiya ugumu, wakati mgumu sana. Kwa sababu Dilunga ana force Na sasa hivi ndio kwamba kilichobakia pale Simba kwamba kuna nafasi inatafutwa pale ya mtu kama Chama. Sasa hapo ndio inakuwa kwa gumu. Dilunga kujaribu kuziba ile pengo la Chama ni gumu sana. Na mchezaji kama Chama pale Simba alikuwa mchezaji ambaye ni tegemezi kweli kweli. Kwa sasa pale ukiangalia mchezaji bado kana mpira akasubiri watu wanatoka mbele wanachomoka wanaipiga kwenye mbele, hamna. Larry Bwalya ndo kama vile ni mtu ambaye akitaka mpira aipige moja, angalie nani anachomoka aipige. Sasa hivi wachezaji wa Simba wengi sana naona kama kuna power fulani hivi imepungua, kwa sababu tu ni kuto kujiamini na ile kuona mambo mashabiki huku huku namna gani, vipi Simba mfanyi vizuri, maneno ya kuwa mengi, lakini Simba sio kwamba ni mbovu sana unafikiria wewe. Simba bado ni nzuri, iko vizuri. Ni mfumo tu wa kocha na wachezaji pia kujiamini na kuingia uwanjani na kuonesha kile tunataka matokeo kweli, na kuonyesha na Simba kwamba kweli Simba bado ipo. Simba ni wachezaji wawili wamepungua tu, zaidi ya wengine kuongezeka. Sasa sitegemei kuiona Simba ambayo leo hii inaingia uwanjani mpaka dakika 89 hamna bao lolote lile.
Safu ya ushambuliaji ya Simba imeonekana kuwa haina makali kwa sasa. Namzungumzia John Bocco Adebayo, Meddie Kagere pamoja na Mugalu.
Mugalu.
Mugalu ameonekana hapati nafasi kwa sasa. Sijajua ni majeraha ama sio pendekezo la kocha. Ni Bocco na Kagere, lakini bado japokuwa Kagere amekuwa akionyesha uhai wake dakika ambazo huwa anaingia, lakini bado hatuoni yale makali ambayo tumeyazoea miaka iliyopita. Nini kiongezwe, nini kipunguzwe, na nani kati ya hao watatu nafikiri ataendelea kubaki na nani ambaye ataondoka? Mugalu, Bocco na Kagere.
Yaani Simba kwa sasa hivi inabidi ifanye uamuzi mgumu sana. Uamuzi mgumu kwa maana gani? Huu ni msimu wa 4 sasa, msimu wa 5 huu. Simba msimu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano mfululizo waga wachezaji wamewatoa ni wachache sana, ambao watoa labda kina nani ule
Mfululizo. Sheva.
Sheva,
Sheva, kuna huyu nani huyu alienda Mtibwa, huyu kijana mdogo huyu Ndemla.
Ndemla, kuna Miraji Athumani,
Yaani ukiangalia wachezaji wa Simba ambao wameondoka sio tegemezi, lakini wachezaji tegemezi wameenda nao misimu mingi.
sio tegemezi.
Sasa hiyo muda mwingine kama kibinadamu tu wachezaji waga wanastaki, yani wana sasa mili inakataa kutokana na muda mrefu. Kama ukimwangalia sasa mchezaji kama huyu Shabalala kacheza mechi nyingi sana, huyu nani huyu Kapombe mechi nyingi sana, takriban toka msimu ule wa Simba kosa kombe msimu kama minne mitatu hivi au na kadhalika.
Kapombe,
Sasa inaanza kushinda kupata kombe. Sasa ndo wachezaji hao ambao ni muhimu muhimu, ndo nasema ninazungumzia washastaki yani. Umeuliza kuhusu ushambuliaji wa Mugalu kukosa nafasi, lakini Mugalu nikwambie tu, Mugalu hapa katikati alikuwa majeruhi, lakini amerudi. Lakini ukiangalia John Bocco bwana waga sana sana ndo waga si kawaida yake, au waga ni kwa nini waga anaanzaga misimu vibaya. Yani msimu vibaya waga John Bocco anaanza vibaya, afu waga anamalizaga vizuri. Katikati ya msimu waga John Bocco anastuka. Yani waga ndo wakati wa kufanya vizuri John Bocco na kumalizia msimu wake. Kwa ndo maana ukija kuangalia hata magoli msimu uliopita, magoli ambayo ameshinda mengi ni kuanzia katikati ya msimu na kuendelea ndo waga ameshinda. Sasa shida ya hiyo ya Bocco hiyo haitambui Simba, lakini wangekuwa wanaijua hiyo wangempa counseling wa kumueleza bwana hivi na hivi hivi na hivi inakuwa hivi inakuwa hivi. Kagere naye bwana, mimi naona Kagere ni bull striker, yani striker ambaye kwanza angalisi wapi sehemu ya kupiga mpira. Yani akisema apige sehemu zake anapiga na kweli. Yani sehemu ambayo utegemei yeye anaingiza kichwa hivyo. Kwa yule ni striker forcing, yani yule ndio striker ambao anatakiwa katika ligi ya Tanzania. Kwa hiyo Kagere mimi naona nafasi anayo, lakini ndio hivyo tu, age imezidi kusogea Kagere, age imezidi kusogea. Ni 30 na ngapi hivi?
Kagere amesogea sogea kidogo.
Kagere.
Unajua soka la Bongo wachezaji waga mara nyingi miaka yao haiwekwi wazi sana tofauti na nje. Kwa hiyo unaweza ukaambiwa mwaka huu ana 27, baada ya miaka miwili pia akaambiwa pia ana 27. Kwa hiyo takwimu huwa haziwekwi wazi kuhusiana na masuala ya umri na hivyo na hivyo. Lakini Kagere 30 amefika, 30 na amevuka kidogo 30 na point hivi.
Sasa
Kwa kati ya hao nani likitokea panga nani atakatwa hapo?
Kagere, Mugalu na Boko?
Kumheshimu tu kama Mtanzania mwenzetu Boko, ujue Boko ana style heshima sana. Yaani katika wachezaji ambao wa Tanzania wanabana style heshima, Boko ana style heshima.
Lakini wakati wa kutafuta matokeo na ushindi, heshima sio kwa sababu tunakuheshimu basi ndo tuendelee tu
Okay. Inakuwa tunataka ubingwa kukuweka.
kufanya vibaya kwa sababu ya heshima yako.
Ndio.
Tukija sasa katika facts za mpira,
Boko kuhusu kama nilivyokuambia, Boko waga anaanzaga vibaya na anamaliza vizuri, na kingine tofauti na hicho, Boko ana style yake pale, yani ana style heshima pale Simba. Style heshima simaanishi kwamba anafaa vibaya, yani kwamba lazima aanze, yani lazima aanze kwa sababu kwanza ni Mtanzania ambaye kwanza hakuna Mtanzania wote ambaye anamfikia Boko kwa magoli. Hakuna Mtanzania wote ambaye alisha kutokea.
Tunapoongelea Boko sio kiutanzania.
Ndio. Ndio.
Tunapoongelea Boko, Mugalu, Kagere, ni kusema kwamba katika wachezaji watatu hao nani ambaye panga linaweza likampitia? Kagere sio Mtanzania, Boko ni Mtanzania. Tukisema tuweke Utanzania wakati mtu ambaye hafanyi vizuri, ukimweka Mtanzania wanataka ushindi.
wana Simba wanahitaji ushindi, haijalishi unatoka kwa nani.
Unamweka Kagere anaperform vizuri atia nyafu.
Ndio.
Boko kimweka ora. Unamweka kwa sababu ni Mtanzania, hiyo kitu ambacho hakipo.
Wewe kama ungekuwa umepewa nafasi ya kocha Pablo, kati ya hao watatu nani unamwangusha, nani unamsimamisha?
I say, lakini mimi hapo cha kwanza kabisa Mugalu mimi asingenifaa.
Mugalu.
Mugalu ningetia panga. Boko bado ni mtu ambaye kwamba kiingia uwanjani ni tu bahati ya kukosa ya kupata ushindi kufunga, lakini anajituma, ana maisha wenzie, anapanda vile vile. Kagere pia ni mchezaji ambaye anaweza akaingia timu ipo wakati mgumu sana na akafunga goli sehemu ngumu ambayo huwezi kuamini yoyote ile. Kagere anaweza kujitolea. Mugalu unamwona ni mtu ambaye licha ya kusema kuto kufanya vizuri katika mechi za kimataifa, kukosa kosa nini, ni mzuri, lakini sasa kama pale timu inataka ushindi wa muhimu wa lazima pia, alafu unakosa nafasi za wazi uperform vizuri, ise hiyo inakuwa kidogo inakuwa haileti maana, kwa sababu sasa hapo Kagere ina maana hapo ina maana Mugalu panga linamuhusu. Wawili tubaki nao tumezina msimu.
Alafu huyo mmoja ataangalia mbadala wake.
Hapo tutaangalia mbadala wake. Ikiwezekana mbadala hamna, tunatia wote kamba. Tia panga wote, tunatia vima wote, geji imeenda blaza.
Kwa kuheshimu tu, kwa kuheshimu taratibu vizuri, lakini yani mimi nazungumza kupiga panga na wachezaji ni ngumu sana, unampiga Kagere panga kwa sababu una mkataba. Ujue timu ikiwa na mkataba, timu mchezaji ikiwa na mkataba ni ngumu sana, kwa sababu hata Kagere ukiangalia mkataba wake bado unaelekea mwisho, lakini ngumu sana Kagere kumpiga eti panga, ni ngumu sana, ni ngumu kutokana na kwanza kabisa yani muda mwingine sio timu inakuacha tu, inakuacha. Yani kuna heshima fulani unapata, unajua hicho kitu? Yani kuna heshima fulani unapewa kama Boko. Boko leo uje mpige panga Boko. Yani Boko amesaidia sana Simba, japokuwa hiji ndio imeenda, lakini amesaidia sana Simba kwa namna moja nyingine katika misimu mitatu minne iliyopita hii. Boko ndo ameonekana top scorer wao, yani Boko tofauti na Mafadi. Umepita Mafadi wengi unajua pale Simba, lakini Boko bado akaenda kubaki, akaenda kupigania namba. Ni kama Mtanzania. Kwa hiyo sioni kama Boko anaweza panga likampita, lakini moja kwa moja namuunga mkono ndugu yangu Mugalu, unaona moja kwa moja panga anaweza likampita.
Okay, sawa. Shukrani sana kwa baadhi ya takwimu hizo ambazo mmezitoa na huo uchambuzi wa mchezaji mmoja mmoja na ujio wa kocha pia na kwa yale yote ambayo mmeyazungumza. Natumaini watu watakuwa wamewasikia vizuri sana na wao pia wana yao ya kuzungumza. Hizi ni tathmini tu, lakini huenda ikawa tuliowatarajia kupigwa panga wakaendelea kubaki.
Ndio.
Unajua kuna kitu kinaitwa bahati.
Kweli.
Ya, kuna kitu kinaitwa bahati na ndio maana kuna watu wanashangaa kwa nini Ditram Nchimbi ameendelea kubaki Yanga.
Bado yupo yupo. Kweli. Gadiel Michael.
Ya, lakini ni hivyo kwa sababu mpira una mambo mengi, mpira una falsafa nyingi na kila kocha ana mifumo yake.
Ndio.
Ataangalia ni nani na nani ambaye atamfaa katika kufanikisha mafanikio ambayo na malengo ambayo amepewa kufikisha klabu pale ambapo wanahitaji. Kwa hiyo pia kama unahisi kuna mchezaji ambaye unafikiri anafaa kuendelea kubaki Yanga, unaweza kubaki Simba, unaweza ukasema hapo kwenye comment, ukasema ni nani na nani anastahili kubaki na nani na nani ambaye anastahili kuondolewa pale Simba. Na una kipi cha kuzungumza kuhusiana na ujio wa kocha Pablo Na unaiona wapi Simba baada ya mechi mbili tatu na mara baada ya kupata kocha mpya? Hayo yote pia tuambie kwenye comment ili tuweze kwenda sawa zaidi. Lakini pia nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, wakati wako ni sasa, bonyeza subscribe alafu bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza na utakuwa mwanafamilia wa moja kwa moja kabisa wa chaneli yetu, kwa sababu utakuwa unapata notification zote ambazo zitakuwa zinatokea hapo na hutapitwa na habari zote za kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Kwa hivyo utakuwa